Toka moyoni, kuamini si raha ya mtu. Imani yoyote moyoni, kuamini ushujaa wa mtu. Imani popote moyoni, kuamini furaha ya mtu. Imani mbaya moyoni, kuamini faraga ya mtu. Imani mzuri moyoni, kuamini ni kinga ya mtu. Amini, amini, nikuambiayo, amini, usifate nitendayo, amini, nikufundishayo, amini, usifate nifanyayo, amini, nikuelekezayo, usifate nikukatazayo. Imani inatoka moyoni, kuamini si raha ya mtu. Imani yoyote moyoni, kuamini ushujaa wa mtu. Imani popote moyoni, kuamini furaha ya mtu. Imani mbaya moyoni, kuamini faraga ya mtu. Imani mzuri moyoni, kuamini ni kinga ya mtu. Amini, amini, nikuambiayo, amini, usifate nitendayo, amini, nikufundishayo, amini, usifate nifanyayo, amini, nikuelekezayo, usifate nikukatazayo. Imani, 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 imani ya moyo, imani, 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 imani ya moyo. Imani inatoka moyoni, kuamini si raha ya mtu. Imani yoyote moyoni, kuamini ushujaa wa mtu. Imani popote moyoni, kuamini furaha ya mtu. Imani mbaya moyoni, kuamini faraga ya mtu. Imani mzuri moyoni, kuamini ni kinga ya mtu. Amini, amini, nikuambiayo, amini, usifate nitendayo, amini, Fundishayo, usifate nifanyayo, nikuelekezayo, usifate nikukatazayo. Imani, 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 imani ya moyo, imani, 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 imani ya moyo. Imani ya moyo.
Nasema hivi, Ahmada utoke humo ndani na umtoe huyo uliokuwa naye. Najua uko peke yako. Nimesema utoke. Najua humo ndani haupo peke yako. Sasa tuone mwanamke utamtolea wapi? Dirishani? Sitoki hapa sebleni, hapa hapa tuone utamtolea wapi.
Wewe Kulthum, kelele zote za nini hizo?
Ahmada yupo na mwanamke ndani kwenye chumba cha wageni. Ahmada anasema utoke.
Mikelele yote ya nini jamani?
Kakako yupo na mwanamke ndani, Ahmada.
He. Mwanamke.
Na mimi hapa sitoki. Tuone sio mwanamke atamtolea wapi.
Ile kweli kali.
Kwani kuna nini jamani? Mbona kelele humu ndani?
Amada kamuingiza mwanamke ndani.
Ahmada toka! Toka na mwanamke.
Ahmada.
Dennis. Hey, jamani.
Hey.
Mazito.
Kumbe mwanamke mwenyewe ni wewe Ibilisi. Hey. Kwa Ustazi Juma haikutosha, si ndio? Umenifuata mpaka huko kwa Ahmada. Mwanamke Ibilisi wewe. Kipi unachonitaka mimi? Unanitafuta nini mwanamke? Naongea na wewe, unanitafuta kitu gani?
Uza maneno makali.
Mama hapana, siwezi, si kwa mwanamke. Mwanamke Ibilisi huyu.
Ahmada.
We dada, naomba uishie hapo.
Wewe. Sikiliza. Ahmada huyu ni nani?
Mama.
Jamani. Kwanza mimi nimefurahi maana nimekosea samani. Yaani siamini macho yangu. Huyu kuna siku huyu tulichambana kule akatutupa michala. Akasema angalia familia yenu. Wote kakako kaja kutembea leo na wewe ndio nini sasa? Leo namshangaa jamani kaja kwa wifi yangu jamani Mungu huyu.
Wewe binti.
Kaka kiboko.
Naomba utoke hapa.
Kaka. Hai jamani.
Kwanza Habibu babako akisikia hapatoshi humu ndani.
We Ibilisi. Naongea na wewe.
Na mimi naongea na hivyo hivyo.
Nyamaza, nenda, nenda, nenda. Nenda basi.
Bye jamani.
Wewe Ahmada. Unamjua babako jinsi alivyokuwa. Afu unachukua mwanamke unamleta humu ndani. Babako hapendi mambo ya kijinga unajua.
Jamani, mimi nipo nje kidogo. Amada.
Mama.
Amada. Jamani. Ye kazi.
Wewe Ahmada, una matatizo gani wewe na mkeo?
Mama.
Mishali,
Unafahamu fika ni jinsi gani ninavyokupenda sana mimi. Alafu isitoshe kutokana na huu mwezi wetu, mwezi mtukufu wa Ramadhani, kama lilivyo jina langu, ni mwezi mtukufu sana. Sasa ni lini mimi nitakuwa mtu ambaye nisiyetoa tena machozi, nisiyekuwa na malalamiko, nisiyekuwa na mahangaiko? Mishali, mimi nakupenda sana. Nahitaji kuwa na wewe. Nawezaje kuwa na wewe angali upo kwa mtu ambaye asiyekuwa sahihi katika maisha yako? Hebu niambie basi, kutokana na huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni lini nitakuoa Mishali? Uwe wangu. Ni lini nitakuja kuwa mume wako na ni baba wa watoto wako?
Mzee wangu tunapokaa namna ile, nahangaika watoto wasome, maisha.
Naomba useme ukweli, mimi nishachoka ya maisha.
Yaani Ramadhani huwezi amini, najitahidi kwa kadri niwezavyo lakini inashindikana. Namfanyiwa vituko Abdulkadir vyote unavyovijua wewe, lakini Abdulkadir bado kang'ang'ana na msimamo wake ule ule kwamba mimi mke wake na nitaendelea kuwa mke wake. Siku nikisema leo mume wangu basi nitatulia. Kwa hiyo nashindwa jinsi gani mimi ya kuweza kufanya kwamba nitoke pale.
Mzee wangu umemuona yule kijana yule? Kila siku mimi nakwambia yule mzee ananitafuta. Si yule kijana mimi anitafuta nini mimi yule? Kijana anamharibu sana mke wangu.
Unajua kijana maalum sana yule. Sasa wewe subiri, subiri leo.
Anasumbua sana mke wangu.
Baba.
Unatambua fika hata ndege wanapopita huko wanaria kwa sababu.
Wewe kijana maalum eh?
Asalamu alaykum mzee wangu.
Hapa amani hakuna hapa. Wewe unajua kama mke mtu.
Mishali, basi mimi ngoja niende basi.
Wewe maalum, hebu rudi hapa. Mimi naongea wewe unaondoka. Unatadharau wewe. Wewe kijana ni fidhuli eh? Tena aibu ulivyokuwa una ndani ya mwezi wa Ramadhani. Mnafanya firauni huu. Tena wazi wazi. Ya vijana nyinyi. Mtapazwa na minyololo nyinyi. Mnamghadhibisha Mwenyezi Mungu.
Samahani mzee wangu, halitojitokeza tena. Naomba uniwie radhi niende.
Eti alitajitokeza tena. Hii ina maana nyinyi ni mazoea kwenu. Si mara moja, si mara mbili, hii ni mazoea kwenu. Tena unasimama na mke wa mtu bila ya aibu. Pumbavu. Wewe kijana vizuri sana wewe. Wewe Mishari. Wewe hujui kama mke wa mtu wewe.
Baba nisamehe.
Nikusamehe mimi ya kusamehe mume wako na Mwenyezi Mungu. Tena unafanya ushenzi mwezi wa Ramadhani, bayana kila mtu anakuona. Wewe pumbavu sana wewe. Maalum. Wewe mkubwa wewe.
Leo kijana ananitafuta sana mimi, ananitafuta sana huyu kijana mzee wangu.
Mimi nilikuwa unaniambia hizo habari, leo nimehakikisha mwenyewe kijana. Yule anasema wewe niachie mimi habari hizi eh? Hebu tuanze.
Mama, matatizo yapo. Lakini muda mwingine mpaka nafikiriaga nikiwaambia nyinyi kama nitaonyesha dharau. Unajua Kurusumu ni mke wangu, Somu ni mwanangu. Kuna vitu anavifanya yani mpaka nashindwa niseme nini kwenu nyinyi, kwa sababu nyinyi ni kama wazazi wangu, ni wazazi wangu. Hivi kweli mama, Kurusumu kila siku kisingizio ni mtoto. Kila siku kisingizio ni mtoto. Unadhani mimi binadamu nachoka, nitafanyaje? Hivi kweli mimi na Kurusumu kulala mzungu wa nne? Mimi na Kurusumu kulala chumbani, mimi kunipeleka chumba cha wageni? Unyumba kila siku mimi ananinyima Kurusumu. Ukimuuliza sababu nakwambia sababu mtoto. Sababu mtoto. Kweli mama? Unyumba mimi mama sipati.
Kurusumu, anayosema mumeo ni kweli?
Ndio.
Wewe upo karne gani? Karne hii hii au kipindi cha nyuma? Kwa sababu watoto sasa hivi wako tofauti na zamani. Sasa hivi ukitoka tu 40, ukioga tu maji ya 40, unaruhusiwa kuingiliana na mume wako. Eh? Na mtoto akawa mzima, unamgawa mumeo mwenyewe.
Utapata mke wa pili.
Mama, mimi siwezi. Tokea enzi za mabibi na mabibi, mama, mpaka mimi nilivyozaliwa nimeambiwa kwamba mtoto mpaka aache ziwa ndio nikutane na mume wangu. Mtoto ndio kwanza huyu anaanza kunyonya.
Bibi we, mume wako utamwacha mwenyewe, hizo zama za kale. Sasa hivi mama, mambo mapya, umrizishe mumeo ndani atulie. Upo mama?
Mwambieni huyo.
Habari ndio hiyo, mpeti mumeo akae ndani bibi. Mtoto huyo ale ayai.
Unafanya nanga inapaa. Hawe unayemweka chumba cha pili, unategemea nini?
Mwambie basi.
Bora mumwambie nyinyi.
Matokeo yake sasa, ataoa mke wa pili, ataoa mke wa tatu na wa nne. Uko hapo hapo. Bibi, mwanamume atakiwa kupetiwa petiwa.
Bora mumwambie nyinyi hapo ndo atawaelewa kidogo.
Upo? Usilee kizamani, ashapitwa na wakati. Hiyo anarobi.
Na wewe ndio unaokaribisha uchafu huu humu ndani.
Mimi nimesema siwezi. Nitalea kama vile nilivyolelewa mimi, kama mama alivyonilea, kama bibi alivyomlea mama. Siwezi mwanangu mpaka aache ziwa.
Tatizo lake Kurusumu, jeuri, kiburi, hataki kusikia. Mimi kila siku naomba, ai, dini yenyewe inasema 40 tu tayari una uwezo wa kukutana na mkeo.
Ndio nasema siwezi. Utalala chumba cha wageni na mimi nitalala chumbani kwetu.
Na mimi nitalala chumba cha wageni na nitalala na wageni.
Makubwa.
Jamani, usio muda kuzozana. Kaeni chini muyaongee muyamalize. Sisi ni wazazi tu, hatuwezi kuongea mengi. Kaeni chini muongee muyamalize. Na wewe jirekebishe. Mwanamume hatakiwi muishi hivyo. Japo kuwa mnalea mnalala kitanda kimoja na mnafanya inachotakiwa. Sasa uking'ang'ania sitaki sitaki ndo kama hivyo. Wanaletwa mpaka ndani.
Siku moja moja wamridhisha mumeo bibi we. Wamtuliza asitoke ndani. Wewe ukisema wale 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 ayai we. Au donda.
Na mimi ndo nimeshasema hivyo mpaka mwanangu atakapoacha ziwa, atakapoacha kunyonya.
Sasa wewe sema utayakaribisha mengine.
Hiyo unamlizisha, nanga inapaa. Sasa ukikosa wewe kumlizisha, bibi unamgawa na ushamgawa.
Sema wewe dada. Tena umelipeperusha.
Mtoto alelewi hivyo.
Niongeni tu, lakini mimi siwezi kuwasikiliza.
Antoni! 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 Antoni, umesikia wito wangu, umekuja. Vizuri sana. Sasa nakupeperusha. Hakuna kurudi mpaka pale nitakaposema mimi, mpaka pale nitakapokuruhusu mimi, mpaka pale nitakapokurudisha mimi. Kuna kurudi Antoni. Nataka sasa mambo yote niyaweke wazi. Antoni. Sawa Antoni, usirudi mpaka pale nitakapokuita mimi. Nataka sasa uongo wa Rukia wote ujulikane, mambo yake mabaya yote yawe wazi. Nilimwambia haniwezi usiku wala mchana.
Ni mimba najaribu kuitoa haitoki.
Sasa mume wangu akirudi mimi sijui nitamwambia nini. Na siku akijua humu ndani mimba sio yake mimi nitafanyaje?
Mhm. Vipi wewe?
Poa mama.
Vipi? Una mimba eh?
Mama hata sielewi.
Sasa useme tu ukweli.
Usichokielewa wewe kitu gani sasa?
Sielewi.
Ngoja nikuulize Ramla, mwenzetu vipi hivi karibuni umeenda angani?
Sijaenda na muda kidogo.
Una muda kidogo.
Sasa useme tu ukweli ili ijulikane kama kuna kwenda hospitali au wapi.
Sasa hiyo yani hiyo tuseme tu hiyo ni mimba. Yaani hata yani haitaki hata kubishana. Au kama unaona haujui, basi twende hospitali ukapimwa tujue nini shida.
Ndio.
Mama hata mimi sielewi. Ila mume wangu aliniacha na mimba.
Alikuacha na mimba? Hiyo mimba itakuwa ina miezi mingapi?
Sasa mama, sitakuwa na miezi 7 tangu aondoke.
Basi una tumbo zuri mwenzetu.
Tena na tumbo zuri sana. Kwa tumbo lile miezi 7. Hilo tumbo lake zuri kweli kweli.
Imani inatoka moyoni, kuamini si raha ya mtu. Imani yoyote moyoni, kuamini ushujaa wa mtu. Imani popote moyoni, kuamini furaha ya mtu. Imani mbaya moyoni, kuamini faraga ya mtu. Imani mzuri moyoni, kuamini ni kinga ya mtu. Amini, amini, nikuambiayo, usifate nitendayo, nikufundishayo, usifate nifanyayo, nikuelekezayo.